Mheshimiwa Rais, nataka kumrudishia asante sana gavana wa Makueni ambaye hata sijui anafanya nini chama zingine, yuko chap chap kama mimi, na nimeonekana yuko na tabia ya kuwa second term governor, na mimi najua mambo ya kuwa second term governor, akishirikiana pia na dada yetu kutoka Embu, Mheshimiwa Mbarire, ambayo tulikuwa tunapigwa tear gas na yeye siku zile tulikuwa tunachangia katiba mpya. Asante sana viongozi wote walio hapa Ichung'wah na wengine. Mheshimiwa Rais, nakupa shukrani kwa kuniteua kuwa waziri wa utalii na wanyamapori. Hapo wanyamapori ni kutoka ndovu mpaka umbu ambao tunawashughulikia. Na Mheshimiwa Rais, nilikuja hapa hivi majuzi tukiwa na wewe katika kiwanja hiki kwa Economic Forum, tukawasikiza wananchi wakiongea kuhusu yale mambo yanataka kufanywa. Na wakati huo wananchi wako wanatuambia mambo ya siasa, walikuwa wanataka maendeleo, kwa sababu siasa nzuri ni maendeleo na yale mambo ambayo tunapaswa kuyafanya, kwa sababu viongozi wakiteuliwa kazi yao ni kufanya kazi, sio kupiga domo, ndio waweze kuwasaidia wananchi hawa Mwenyezi Mungu. Nilikuja hapa juzi kumtembelea mama mmoja ambaye aliamka asubuhi na mumewe akaenda sokoni kuuza maharagwe, kuuza maembe, na akasikia kuna mtu amekanyagwa na ndovu akauawa. Kwa hivyo akatoka kwa mbio akaenda nyumbani kumwambia bwana yake ajichunge asitoketoke, kuna ndovu. Akakuta watu nyumbani kwake, akakuta ni bwana yake ameuawa na ndovu. Kuna shida hapa Mheshimiwa Rais sana ya human wildlife conflict. Hawa watu wa Makueni wanajua. Nataka kuhakikishia kwamba sisi umetupa kazi ya kufanya, na tayari nikishirikiana na gavana tuliongea, wizara ambayo umenipa kuanzia hii Monday tuna sign contract ya kuweka fence kutoka Masongoleni mpaka Lukenya kuzuia hao ndovu wakae kwao na sisi tukae upande wetu, waache kuumizwa. Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais utazindua mpango wa karibu bilioni 1 wa kuwapa compensation na kuwalipa pesa ama kuwasaidia jamii ambao wameumizwa na hawa wanyama. Kumalizia Rais, ni kusema ya kwamba sisi tumefurahi sana ukija hapa Ukambani. Tumefurahi kwa sababu tumeona uongozi wako ni uongozi ambao unafaa, uongozi ambao una mpangilio. Unajua watu wengi hawakuwa wanaelewa, walikuwa wanafikiri tu ni hivi hivi, lakini sisi tunafurahi kwa sababu tunaona ya kwamba una mpango wetu, unatujali na kwamba mbele iko sawa. Asante sana na Mola awabariki.
Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.